So but nime,
Shex McKenna, what up?
yeah.
Mm.
Kuna nini? But sasa nime have an interesting day 'cause hiyo time nini, unajua nilikuwa na speaker yangu iko natoka Kwantu, ilichukua long.
Yeah.
So kitu ile happen 'cause niligetigi Prime Day.
Yeah.
So I think kuna msee ameniuliza ilikuwa do ngapi. So nilipataga Prime Day. Hiyo speaker inakuwaga I think 599. Prime Day ilikuwa 239.
Mm. Mm.
So nikaiget, alafu nikawauliza, nilikuwa nikwambia kuna vitu nilikuwa nimeship via ship na hazikufika.
Mm. Hazikufika.
So saizi, even till now hazijafika via ship.
Mm.
So in the process nikasema like, ai, hii speaker 'cause nataka ikuje via ship.
Mm.
Nikawadungia nikauliza ni aje hii speaker itakuja na mangapi via ship, wakacalculate 'cause tu kibox ni kibigi, wakasema $170.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Alafu nikawauliza weight, wakaniambia weight I think ilikuwa 18 kgs or some shit, kwa ina come to around $250.
Yeah. Mm.
So si mi nikawambia, $80 and you have to wait for 4 months, eh? You understand?
Mm.
Like it makes sense.
Yeah.
Alafu yo ufa niko nayo, Mr.
Mm. Mm. Mm.
Natal alifanya nikadharau ufa yangu, hata namcheki kwa hapa jo. Natal iko na ufa ingine ya Klipsch.
Yeah.
So nilishia kwa Natal jo, msee jo ana shake keja.
Yeah.
So nikasema na need base.
Yeah.
Wacha sa shida nilikuwa nimejaza ile form ya Quanto, nikasema hii kitu inakuja na C, si ndio?
Nashi. Yeah.
Nikawapigia nikawambia change, so wakaichange to plane, but vile walichange to plane nika ilikuwa ishamuviwa kwa section ya ship.
Mm.
Wacha sasa nianze kuingoja, alafu nikiangalia kwa records zao inaandika iko kwa customs, haifiki.
Ah. Mm.
So wiki ya kwanza suza useparate vitu, so vile waliseparate nikashindwa, si hii kitu nini imehappen, haikuja wiki ya kwanza.
Mm.
So wiki ya pili niko excited, niko like, since waliseparate I'm sure this week iko.
Yeah.
Kuishia haikuwa kwa wiki ya pili, naishia wiki ya tatu haiko.
Bado. Yeah.
Ndio nikachachisha, ndio nikapata haiko imetoka. I think vile walimove, vile ili move sijui si ya ship, walitoa tu wakaiweka kando alafu wakaiacha.
Mm.
So that was step number one.
Oh.
Number two, apparently package yako ikiwa bigi sana, they don't charge weight, they charge volumetric weight.
Yeah. Yeah.
What do you shit?
Z.
Yeah, like package ikiwa bigi, 'cause box ya hiyo clips ni big.
Ni yeah.
So sijui wananitumia invoice, niko z, hii invoice haiwezi kuwa. So the only thing iliniokoa from hiyo volumetric weight ni this 3 weeks delay.
Mm.
Kwa sasa ningejitetea niseme like, buda mnaniumizaje na hii kitu imekuja 3 weeks later.
Mm.
That's why ikaniokoa. Hiyo volumetric weight. So ukienda kwa terms and conditions zao unapataga watacharge by weight ama volumetric weight, whichever is higher.
Yeah. Mm.
So aliamua kunicharge na hiyo jo.
Oh.
Ilikuwa some shit, but the only thing nilijazika nayo, although sijai test vile nataka kuitest, but mi tunajua mwaga na specific songs jo.
Mm. Yeah.
So nilianza tu na nini, nilianza na ngoma gani? I think nilianza na hii ngoma, I think wewe ndio uliitaja majuzi, Victony, ama ulitaja gani? Kuna ngoma ulitaja majuzi ya Afrobeat.
Yeah, Afrobeat ni gani nilitaja? Omah Lay.
Omah Lay so, ni Sosa ama
Soso, yeah.
Soso? Basi kwanza na hiyo kuna ngoma nilianza nayo ndio nikaenda kwa HF.
Yeah. Yeah.
Kuna kogani ngoma ya Muthoni Drama Queen, eh?
Mm.
Dem anaitwa Polaris na Mayonde, inaitwa Raha.
Yeah.
Hiyo ngoma waga na bassline ingine. Alafu kuna kuwaga na ngoma gani?
Ah.
But it was not the first song I played. What the hell was the first song I played?
Mm.
Oh, the first song niliplay ni nini? Shwalabam.
Ah, Shwalaba.
Shwalabam waga na, yo waga na bass ingine waga ina, yeah, ina distort.
Eh, hizo ma 88. Mm.
Hey, kwa hiyo shit.
Oh.
I distort. Hiyo sasa ndio nikanotice this is some shit.
Oh.
Nikatoka kwa hiyo nikaenda kwa Victony Soweto.
Okay.
As in, nikatoka kwa hiyo Shwalabam nikaenda kwa Raha.
Mm. Mm.
Raha haiku distort, nikaenda kwa hiyo Victony 'cause Victony inajuaga pia inakuaga hiyo Soweto inakuaga na bassline nyingine kali.
Mm. Mm.
Alafu I think hapo ndio nikaenda kwa hiyo ni Soso.
Yeah, Soso.
Alafu after sasa ndio nikaenda kwa Jay-Z one week ago. Hiyo ngoma waga na bassline nyingine. Yeah, so hiyo nini nimeikubali.
Naweza try reggae moja. Try reggae moja.
Yeah,
Inaitwa Skanking Sweet Chronixx.
yeah, okay.
Ah, mi hupenda hiyo bassline mbaya.
Okay.
Yeah.
Okay. I think nitaka kuido 'cause ngoma sasa mimi nilikuwa na do ni nilido Milk and Honey 'cause kitu funny ilikuwa Nilikuwa na nini for hiyo weekend update na kina Rapcha, eh?
Try hiyo. Yeah.
So niko na hii story ati State House ina owe 14 million for milk.
Mm.
So nikakumbuka kuna kuanga na ngoma fulani inaitwa Milk and Honey ya Dennis Brown, but kuna song inaitwa Raging Fire walifanyaga their own version.
Mm.
Hiyo kitu waga na bassline ingine. So far nimefurahi, but kitu nimecheka ni kamsee fulani kakatokea kwa comments, yuko like, "You can change the bass all you want, but as long as the source is not good enough."
Mm.
Kimsena
Ajua watu wanasikiza ngoma high-res siku hizi. Si tapes, eh.
Yeah, like alafu the fact that it's a powered subwoofer, so the subwoofer's capabilities zina matter a lot.
Yeah.
So jizima subwoofer, I think the only thing that the AVR hufanya ninatumaga signal, and then now it's the subwoofer that does everything because it's iko powered, iko what.
Mm. Yeah. Mm.
So mse alikuwa anatry kunichanua juu ya vitu zingine, but sa kitu nilifind funny ni wasa wanapenda ngoma, I think, more than TVs, 'cause mu post juu ya TVs but sipatagi maswali.
Mm. Mm.
Hey, juu ya bass nimepata maswali.
Oh.
Hakuna msemi, yeah, nimepata maswali. Kuna msee ameingia kwa inbox ananiambia you calibrate nini professionally, which is interesting, but na feel ni kama living room niko nayo, it's too whatever, it's too small for calibration.
Okay. Yeah. Mm. Mm.
Najua kuna living room inataka calibration ile you have such a big space, alafu mmekaa hapa, so you need to concentrate the sound.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Pale ilikuwa inabidi hiyo shit iko na bass mob, inabidi ufungue mlango ndio ipatie space ya kurattle mawindow.
Mm. Mm.
I don't need more bass, like
Yeah. Okay.
I don't need more bass.
Ah. Kesho nikipitia hivyo nitaicheki.
Okay. Alafu nani tena jo? Samsung jo ananipigia siku gani jo? Samsung, LG, say jo, like I'm here. Anachiki nili convert the ultimate QLED guy. Natal anasema alichukua OLED S90C 83 inch.
Eh.
Damn, Natal, that's a good TV. So Natal, sasa since uko na OLED, unaweza leta ile story yako ati QLED ina mess na OLED. Especially S90C ni QD OLED. Eh? So quantum dot.
Mm.
Ah, ni crazy. Natal kuna time.
Okay.
Unajua Natal tulienda naye nini? Best Buy. Alikuwa ameinsist.
Yeah.
Yuko QLED na OLED the same thing. Aliuliza ka buda fulani ka, I think ka Asian American fulani, kamwambia, "Wewe acha za ovyo wewe. These two are not even." Alafu pia nani amechukua the same thing S90C, nani pia amechukua hii wiki, anaitwa Mobek S90C, but sasa amechukua 77 inch.
In the same ballpark. Mm. Mobek, huh?
So inakaa, but hiyo S90C jo, it's tempting, it's tempting.
Mm.
Then kuna msee alikuwa anauliza, how is the Samsung Q990D soundbar?
Mm.
I think hizo ndi zile masoundbar za sijui $1,000.
Yeah, soundbars nazo.
Kwangu hazikuwagi worth it,
Yeah.
si ndio? Like soundbar moja
Soundbars, yeah.
$1,000, ai, inakuwa tricky.
That's too much.
Like I can't justify it in my head.
Mm.
Wacha nione S990D, but maybe anasema maybe there is a simpler version.
Mm.
Natal, haijalishi OLED, si umecheki ile OLED inapatia macho mijeledi. Wacha tucheki. Nilikuwa nataka kucheck nani? Oh, S990D, eh? Nataka kuona ni pesa ngapi. Hizi ni zile unapataga ni manini zingine expe. Soundbar, how much is it? Yes, but hii ni like whatever, this is a whole soundbar 11.1.4. Okay, this is interesting. I'd still not take it, but it's interesting.
Mm.
11.1.4, alafu ni $1800 ikiwa on offer.
18. Wow. Yeah, that's itakuwa tricky.
Kwangu itakuwa tricky jo, 'cause hata nikiangalia hizi speakers, alafu especially inadepend mse iko wapi.
Mm.
Uko wapi? Uko Kenya ama uko US? Juu uko Kenya maybe unaweza consider. Ukiwa US siwezi consider because there's so much you can get with that amount of money, najua, 'cause uko pale delivery ni free, whatever.
Yeah. Mm. Mm.
So yeah. Kuna wasa wananiambia vitu za kutry. Ngoma ingine pia napendaga ni kuna some white boys wanaitwa Kaleo, unajua
Mm. Mm.
Kaleo? Kaleo nakuwaga na ngoma fulani inaitwa Way Down We Go.
Mm.
Way Down We Go, waga na bassline ingine. Alafu dem Billie Eilish, 'cause wife pendaga sana Billie Eilish, so Everything I Wanted,
Mm. Oh, Billie Eilish, huh? Mm.
hiyo ngoma waga na bassline crazy. So yeah, nilikuwa natry kutest tu bass. Alafu kitu funny, I think ni the human ears, but When bass ni clean, you enjoy the other elements more than bass ile time si clean, 'cause kale ka bass ka small kalikuwa kana struggle, like iko inafika level hizo ngoma ziko loud sana.
Mm. Si clear. Yeah.
It's still a very good speaker, but haikuwa meant for watu kaa sisi wale tunapenda kugo crazy once in a while, unajua, 'cause it's not every something you do daily nagoigi.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
So but yeah, nini tena imehappen hii wiki?
Hey, wiki is.
Alafu ule msee alimaliza kufanya ile setup ya nini, eh?
Mm?
Ya power.
Oh, ni cheki mpaka umeongeza battery.
Hiyo battery, but sijaipeleka road test kuona nini, but kitu fani ni niko na cheki hizi lights zikisetiwa, zilisetiwa na iPhone 14 in mind, eh?
Mm. Mm. Mm.
But unajua iPhone 15 ina let in more light, so iPhone 15 I need hizi lights zote, so I feel like the nini with inaitwa nini, the, what is it called, the nini ita last longer, your battery, because you don't need all the lights, unaweza zima lights zingine, yeah.
Yeah. Okay. Ah, okay.
James Kimani anasema, "Mwaf, recommend TV, maximum budget 35K." 43 inch gani jo?
Mm.
43 inch P755, I think you should be able to get that. That's a good TV.
Mm.
So Mr. James Kimani, you still get 4K and yeah, utaingia the world of HDR and the rest. That's a good entry TV, 43 inch lakini inanikumbusha enye technology get cheaper na time.
Mm.
Unakumbuka kitambo tuko tunabuyangi hizi ma 21 inch ziko na matako kubwa na ziko zinauzwa like in the 90s, ziko zinauzwa like 20K, 25.
20 kubwa. Mm. Mm. Yeah.
You can try and imagine how powerful 25K ya 1990 ilikuwa.
Manze.
So, yeah, like technology gets cheaper with time. Nakumbuka
Even like the bomb 32 inch. No, mine was in, I think it was even 26 inch Sony Bravia flani. Ilikuwa domob too serious.
Yeah.
Unakumbuka kale ka Bravia?
Kulikuwa alafu ile time wali introduce Flatron. Nakumbuka Flatron?
Eh, oh shit, yeah. Those things were bummy.
Hizo yeah. So nilishiaga kwa nani jo? Iza jo, acha nitamtaja DJ kwa nini? DJ Kisumu alikuwa anaitwa
Nani Ade.
DJ Ade. Ade alikuwa na kitv kibigi, sijui ilikuwa how many inch. Kwa sasa hiyo ndio kitu fani na macho.
Mm. Mm.
TV zilikuwa zinakaa bigi but si bigi. I think zilikuwa na rasa, zilikuwa na madiaba.
Mm.
So I think TV yake ilikuwa maybe 32 inch, hizo maflatron, eh?
Mm. Yeah.
Ilikuwa big. Hiyo TV naweza taka kujua alipeleka wapi, because Sony hazikufagi, unajua hivyo?
Big.
Like Sony, you have to, I don't know what you have to do to it, but Sony hazidedigi.
Yeah.
So hicho kitv niko sure kiko place fulani ile like I don't know ameiseti wapi.
Mm.
Yeah. Sony hazidedigi, hiyo ndio like the advantage, but they also take advantage of that and they make them super expensive, yani mpaka hazikuagi worth it.
Mm. Mm. Mm.
Hizo hata msee iko States akiniuliza sirecommendigi, 'cause wa Sony jo, akauna ka kitu hata usitry.
Yeah, bei zao zinakuwaga juu sana.
Yeah. But kulast, ai, kulast is all last.
Yeah.
Nakumbuka kuna ule msee kwa tunawak na yeye alikuwa anaitwa kama
Eh, kama
msee wa IT. Unajua kuna Sony fulani ilimkindiaga, alafu akichukua kukanyesha, tukajua hii imeenda, but tukamwambia before iwashe, endo iseti tu kwa jua kidogo ikauke.
eh, eh, eh,
Msee aliwasha, alituambia hiki kiko sawa kabisa.
eh,
Sony, of course siambii msee aende aingize Sony yake kwa maji, but Sony ni different.
eh, kwa maji. Mm. Mm.
That's because Philips on the other side jo waga zinachoma jo. Philips waga a little bit dust ni hivo.
Mm.
Hizo waga zina nini. Then kuna msee anasema, "Mwaf, please advice between these two AVR, Denon X1800, alafu Onkyo." Itabidi niangalie. Zote ni 7.2.
Mm.
If they're 7.2, I don't see a difference. Hizi vitu unaangalia tu wattage.
Mm.
Now you'd have to look at wattage, like how much volume do you need, eh?
Yeah.
Acha nicheki X1800H hizo ni gani? Wacha tuone watts per speaker. Oh, nacheki zira ziko States jo, waga zimeangukia jo.
Mm.
Hizi vitu Kenya zina cost an arm and a leg, man. Sema ni how many watts per speaker?
Hizi ni information ukitafuta jo inakuwa ni hard kuget. How much? How many watts per speaker? Okay. But Buda, mi naweza angalia hivyo, anaitwa nani? Thomas Sambeva. Just angalia watts pa nini, alafu if speaker zako ni Klipsch, naweza kuambia nini, kaa speaker zako ni Klipsch, then my advice would be buy Onkyo, 'cause Onkyo inakuwaga wako na collaboration na Klipsch, eh? So kuna kuwaga mpaka na ati kwa remote kuna Klipsch settings. I think hata wako na app yenyewe ina decide, unaiambia uko na Klipsch speakers gani, alafu inazi optimize.
Oh.
Atikio story ya optimization, eh? So think 'cause hii kitu sijaona place imeandikwa wattage, yeah, but nimeangaliaga wattage, but X1800 I'd have to check and see 'cause but hapo
Hata mi nimetry kwenda hiyo nini, hiyo site nikaa imehang. Ile site nimeendea.
acha nicheki wattage per speaker, nataka kuona ni how much. Ni 80 watts per channel. Alafu hiyo ingine ilikuwa gani? Hiyo ingine ilikuwa gani?
Onkyo or something.
Yeah, Onkyo something, Onkyo NR 696, eh? So NR 696, then we check the wattage and then we see. So Natal, picha iko aje jo? Hujaniambia jo, niambie jo. Are you still comparing the two technologies, especially considering, okay, hapa naweza chukua Onkyo because Onkyo ni 100 watts panini. So Buda, chukua Onkyo. Natal, can you compare hizo picha mbili? Because kama unaweza compare ni chukua ile QLED yako, enda usimame at the corner hivi uchungulie picha, alafu do the same thing na OLED, uone tofauti Buda. Tofauti ni kubwa.
Natal ni mse wa Man United, si ndio?
Azi Natal kwa game tu. Huyu ameishi States jo, huyu ni Natal ni so American football I think na athletics jo.
Oh, so hata enjoy hata game, sawa.
Azi hata I think hata huyu amesit kwa nini yake. Ni movie room yake. Movie room ya Natal waga crazy jo.
Oh.
So I think amesit hapo.
Oh, ni theater.
Yeah, amesit kwa theater room ya theater. 83 inch hiyo, lakini mimi siwezi seti kwa theater. I need to use that shit. She needs to be in the living room. Like kuitumia yeah, nini Natal ati I'm not sold complete. What the hell are you watching bana? Mbona ni kutandikwa? Wacha nikupatie movie moja ya kuwatch. Enda utafute movie inaitwa Thanksgiving. It's a horror movie in quotes. If that does not sell you on that, Natal, like hiyo movie mtu feel niko uko hapo jo. Alafu unajua nini, like it's all it's gonna that 3D effect, eh? Ile una feel ni kama uko hapo. Ai, Natal, tafuta hiyo movie. Which other movie would I recommend ile? Of course akina Game of Thrones, they look really good on that. It's not a movie, but for a movie naweza recommend Thanksgiving. Movie gani tena nimecheki ile OLED yake ilikuwa imeshika? Nini pia, Mad Max Furiosa. So hizo story nini alafu nani tena? I think tuko karibu kutoka kwa hizi story za electronics. Wacha tucheki. Okeno kama kawaida, Ekanene. Then kuna nani huyu?
Iko nene.
Kuna mse alikuwa anasema, Thomas Mbeya alikuwa anasema, would you recommend kubuy locally ama utaniguide we ship it from the States? Budget ni 250K. Hiyo ilikuwa ni Thomas Mbevia. Thomas Mbevia, Mbeva, Thomas Mbeva. Sawa, tuongee kando Buda. Sawa, si ndio? Tafute tu kwa WhatsApp whatever, tena. Nirushie hiyo namba. Sitaki kujibu hii swali. Safaricom CEO anaweza kuwa nasikia alafu ilete shida tena. Look at what they are doing. This is what they are doing with the freedom we've given. Sejo watuletea vitu zingine za ovyo jo. So Tomaso, tanitafuta hapo tubaki tumebonga hiyo story.
Yeah.
I think tukitoka kwa hizi story za ma electronics tuende wapi? Zak, wase wengi unajua wameshtuka sana na nini na Kitu Sewer and he never showed up, eh? And it's one of those, hiyo ndio battle moja nimehave na like old school rappers wa Kenya. There's a certain level of unprofessionalism because the way things used to work back in the days, such behavior was acceptable. But now in the new age where like if you book an old school rapper na book mse kama Boutross, book Fathermoh, uko sure Fathermoh atakam, unajua uko sure Boutross atakam, but old school rappers we are never sure.
Yeah. Yeah.
So kuna hiyo aspect yao ya Like, do I really want to deal with this?
Yeah.
So I did it once and he never showed up. Alafu najua vile kama umeplan kitu, it messes the whole day up, eh? I'll try again, but nitatry kaa nimeorganize other things.
Exactly, yeah.
I'll just not put that alone, but yeah, kuna ira inaitwa Uridite na ni enjoy ati OLED unaweza niuzia hiyo speaker. Speaker gani unataka kuuziwa, buda?
I think ni ile the small hiyo umetoa after umereplace, yeah.
The small base. Yeah, but sasa ataitumia wapi, buda? Unataka kuitumia wapi? Yeah, niambie unataka kuitumia wapi? 'Cause yeah, okay, but maybe ataienjoy.
Ile time nilikuwa na AVR ningeitisha, but mi nilipatiana.
Sasa ni nini? Oh. Eh, lakini huyu msee kona
Yangu ilikuwa imeanza kuchapa.
we, oh, the AVR, eh?
So AVR ilikuwa imechapa, so nahitaji tu ingine. Maze ilikuwa inachemka mpaka room inakuwa moto.
Kuna mse anasema nani jo? Mse alikuwa ameniuliza swali ati OLED 65 Gs ni around how much? OLED 65 inch ita depend unachukua nini gani. Hizi ma online websites za Kenya, funnily enough, eh? They have a lot of good deals because ukienda on the physical ground kuna like some prices are too high, eh? But I say to get good deals utapata mostly kwa ase
Akina Jumia and them.
Electronics, get kutoka wase kutoka Cantronics, and you pay on delivery. Unajua kisha testiwa kisha nini, so it's even better than kubuy kitu Luthuli alafu ile 'cause Luthuli sitabidi uende alafu ulipe ukuje nayo, alafu hakuna kitu aga risky kaa kuship TV bigi, 'cause TV bigi something can happen between ukishailipia tao kabla ufike kwa keja, hakuna guarantee unafika nayo, unajua hivyo.
Ah. Yeah. Yeah. Kwa hakuna guarantee. Yeah.
Yeah, kama trika ni kama hapo pap pap, kama ichota alafu imepasuka alafu so advice ni za kuwa make sure it's delivery, pay on delivery, iletwe kejani, alafu ukileta kejani wajifanyisha we ni fala, unaacha wao wenyewe waitoe kwa box mpaka waipange waiweke, wakisha kutestia ndio nawalipa, ndio kitu yote ikihappen hapo in between inakuwa like si yangu, nacheki.
Ba. Yeah. Ilitoa. Yeah.
Yeah, but ni risky sana. Tumeenda kuchukua ki vile hiyo Natala anasema ki 83 inch katikati ya tao, na lazima udeal na hizi barabara za Kenya. Ah, hizi.
Yeah.
Yeah. Yo naweza insist that one has to be delivered in the house. Like there's too much risk involved na we mwenyewe kuiship peke yako. Yeah, unapata msee jo amechukua hiyo afu ameiseti kwa nduthi jo. Oh shit.
Ushacheki zile ya mtu ameseti TV kaa tatu kwa nduthi.
Yeah, mpaka unashindwa huyu msee jo hajipendi.
Unashinda huyu msee mazee. Wow.
Yeah, hizo ni vitu za nini jo. Oh, then kuna Victor Oduor Were, OLED 65 inch top notch ni gani? Ina depend na budget yako, buda jo. Samsung na Sony zitakupatia very, isn't it QD OLED? That's the top of the top, but it's going to cost you an arm and a leg. So unless you are ready to use that, because Victor, of course, sijui do ngapi kwa nayo, but Samsung na Sony ndio ni QD OLED, alafu LG ni just normal OLED.
Ndio top.
So kuna G4 ni MLA OLED, it still does not reach QD OLED levels. Hapa Kenya nishaona hizo tu zinagoigi for prices ridiculous. Wacha niangalie jo, I think ni masoo sita huko jo. So lazima ukam kwa hii level ya chini, C3, C4. Budget ya 150K, can you get, unaweza pata, you'd have to add something to get a 55 inch. Sa Mr. Victor Oduor, 150 upati nayo 65. Buda, unacheza ni? Kuna hii mosquito jo iko hapa jo inadu njaro, but wacha nimchekie. I think niliona hasa alikuwa na offer ya, ilikuwa ni C2 55 inch, eh? Hasa nafaa kunichotea jo. Kuna hizi raha zinaitwa Cantronics. Cantronics nilipeni jo, ase. Kushua ananiangalia anasema he does not even speak the language. Sitaja Kenya lazima inaitangwa Kenyanese.
Yeah, Kenyanese.
Najua ujinga hiyo. Does not speak like he understands.
He's not.
Afu hakuna watu wa hard kuget kama nimekuwa siwezi danganya wase. Nimekuwa nikitafuta watu sijui LG whatever, nimekuwa nikiwatafuta na sijuangi hata vile kuwa get.
So Buda, hiyo ilikuwa ni Victor, mi naweza kuambia ongeza 29 ama ni 30K uchukue C3 55 inch C3. C3 ni ya last year. Oh, Isaac Kelvin pia anasema yuko na C3. Kama si hivo 55 inch, I think kuna C2. C2 I think unaweza get na 160K. Let me check. Hii na recommend us inaitwa Cantronics 'cause I've actually dealt with them. So kuna nani tena? Kuna mse I think walikuwa na C2. Yes, Cantronics wako na C2 55 inch unaweza pata na 160K. So hiyo ndio nitakuwa advice Buda. Sawa. Dennis Mwaura, uko wapi? Uko States ama uko Kenya? 'Cause the price changes drastically depending on where you are, man. If you're in the States, wacha nione C4. C4 pa Kenya. 'Cause anauliza C4 65 inch ni do ngapi? So shida ya Kenya huwaga kuna time hata kuipata ni shida. Unajuaga hivyo?
Yeah. Unaweza kuona hiyo do, but yeah.
Like kitu ikiwa latest hivyo. Yeah, getting it is hard. 'Cause kwa hiyo site ya nini sijaipata. Acha niandike LG C4. Kenya. C3 na cheki. Buda, sioni mtu anauza LG C4 Kenya. Unless sasa uende kwa nini? Uende kwa inaitwanga nini ile place? Yeah, sawa, Hotpoint.
The dealers. Hotpoint, wakuletee.
Acha nione LG C4 Hotpoint, acha nione kama iko. LG C4. Kwanza cheki C3. Ah, kwanza historia C3 hata imeleta story ingine hapa nataka kuuliza Zack. Acha nicheki jo. Buda, sioni C4 ikiuzwa Kenya. So uko wapi? Uko Kenya? Kenya saizi huwezi get C4. I don't know, but enda Hotpoint uangalie. But Hotpoint I think itakuwa at least so nne. 65 inch, si ndio?
Oh shit.
Itakuwa expensive, because I doubt, because it's the latest version. Would I buy C4 if I was buying a latest version? Saizi like deno ina depend jo how much money uko nayo kwa nini, because difference ya C4 na C3 ni ndogo sana. Najua ni ile like it's so small. Ingekuwa ni G, if you're talking G then it's a very big difference. So Zack, nataka kuuliza hii story since tuna stick na OLED, eh? Huyu dem anaitwa Betty Kyallo, inasemekana amekosana na chali yake, na huyu chali alimpatia gift ya 77 inch OLED LG, I think ilikuwa C3. 77 inch C3 Kenya ni 799,000. Hapo ni at Carrefour. Ukikosana naye unaendea TV ama unamwachia?
Tumekosana kiaje kwanza? Ni mimi nilifuck up.
Haijalishi, 'cause this is what happens in another life. Unajua vile kwa tunabonga juu ya infinite possibilities. In another life, John, nimetokea kwa hiyo keja, John, napata na scratch nuts zangu nikiwachia C3. Uko like, oh shit.
'Cause inaweza kuwa ni kitu
So wamekubali a new nigga iingie tu kwa hiyo keja hii.
No, like that's what I'm saying, like kama huo msee ndio ali fuck up, ndio akacause hiyo kuachana, wao kuachana, ndio unaweza taka TV yako, but you'll be seen as an asshole yani.
Hiyo time sijali, mi nakuja kuchukua hiyo TV jo.
Serious.
Mi nachukua sikuwa cheese, lakini siwezi buyia pia dem TV.
Hiyo I think hiyo ndio kitu ningeanza nayo, eh?
Nambuyia kazi gani? Kuzaja dem kwake.
Hiyo ndio kitu ningeanza nayo, kubuyia mse, kubuyia dem nini, TV ya domob hivyo.
'Cause dem kwake, oh, 800 Gs. Alafu hata ukitaka kujua how much she didn't know what she had, eh?
Yeah.
When she posted, unajua aliandika nini? "Oh, he bought me a 77 inch." 77 inch what?
Dick.
QLED, OLED, dick.
Dildo.
Unajua? Like you have to write the OLED at the end. Aliandika tu hivyo, hakuwa anajua what she had. Siwezi kuwa surprised huyo dem ana watch. Siku hizi work TV 47. Siwezi kuwa surprised ana watch TV 47 kwa hiyo TV.
Yeah.
Like, yeah. 'Cause no local channel should be on that shit. Like inafaa kuwa
That will look terrible. It will look terrible. Yeah.
so yeah, but like alafu ni kamseka young jo. Kamseka alikuwa pussy whipped jo.
Yeah.
800 Gs.
Yeah.
Shit. 8.
Hold on, hold on. Nikale kamse wase walikuwa wanazusha online.
Yeah, ko kaka young, kamse fulani ka young. So apparently alidelete picha zake.
Na watu,
I think dem alidelete.
watu wanatoa do wapi?
Ndio nashindwa jo.
Nashindwa.
Damn.
Maybe, lakini unajua tusiongee mbaya, ujaisikiaga ile ya Scar usemaga ati tengeneza do mpaka waseme ni wash wash. Yeah. So unajua huyo boy, unajua he's young. So inaweza kuwa ni old money, inaweza kuwa ni family money.
Yeah.
Anakaa ni family money, inakaa madhake ni mzuri sana. Kwa sababu madha zetu ndo anakamika na kutoa na masikio. Toka kwa huyo mama mzee, acha ujinga.
Yeah.
Akikurudisha kejani. But awodem aliangukia.
Yeah, demu nambaia gari, si TV.
Kani mie of course huwezi.
Demu nambaia gari cause logbook itakuwa kwa jina yangu.
Mi sasa shit. Damn.
Si kwa ubaya, but logbook itakuwa kwa jina yangu.
Yeah, but I think when you're that age, well, ukizungushiwa kiuno kidogo una chizi. I think huyo boy alizungushiwa kiuno mpaka kanini. But now if the tables were turned and I was the woman, mi sirudishi TV jo. Hiyo ni shauri yako. Yeah. Itakuwa pale ni yeah.
Sa hapo ndio, hapo sasa ndio inaitoka the Mexican standoff. A conundrum.
Kwa sasa ile keja iko ndio ina determine whose it is. Unajua? Kwa hii keja, oh, yeah, we kwenda huko. Saa ende aliye nini. But huyo mtoi kana patiana 77 inch kwa madem, atapatiana TV ngapi jo? Because the only inch unafaa kudiscuss na dem ni deki peke yake.
Yeah, that's yeah. 'Cause hapo saizi ni kama ameset hiyo precedent.
Hakuna inch.
So the next chick even if she doesn't get like the 77, ata expect kitu, right?
Yeah. A TV. Yeah.
So inafaa tu kwa life yake asikuwe na more than two chicks saizi for the rest of his life.
Yeah, because yeah, atakuwa na shida. But wewe unashindwa na yeye, but I guess ni ukiwa na money at that young age mtu waga ukiangalia nini jo.
Atakuwa na shida. Yeah.
Kuna Joakim Sitati anasema Trevor akiachana na Eve Mungai alienda na 45 inch yake. Shit, hakunaga TV 45 inch, but I get the picture.
Hakuna TV ya 45.
I get the picture man.
Yeah.
You take your shit.
Yeah.
Amuaga peti jo. Mi tukikosana jo nachukua hata nini jo. Nachukua hata aerial. Natoa mpaka aerial ya TV. Namwacha hapo jo ka TV ni yake na aerial ni yangu. Nachukua aerial. Let the new dude go set up the aerial huko juu. But huyo mtu inashindwa na yeye jo, like damn, how do you lakini dem alinibamba hiyo post ati amepatiwa 77 inch, hakusema kile alikuwa na nini.
Nini? Yeah.
Like ilikuwa what? Dennis Mwaura I think ame research juu ya bei za hizi, Isaac Kelvin alikuwa anabonga juu ya bei za hizi vitu in Brito. Alafu in whatever inaitwa nini, instead of C4 mimi naenda G3 if I was mse kauka na budget ya whatever. Yeah, alafu kuna mseko anauliza, do TCL make good TVs for the ordinary mwananchi? 55 inch for around 55K, what would you recommend? I'd have to check.
A K for inch, eh?
Yeah, ndio nashindwa. Hii TV, kuna hii TV moja amerelease this year. I was really hoping kuitest, but inakaa hizi TV ati zime sell out, eh? So nilikuwa nataka hii C655, yes.
Oh. TCL.
TCL unajua Kenya ina nini? Ndio ina, because it's the only one that gives you affordable TVs. Because unajua on the other side akina nani? Kina Sony anakuwaga expert. But anaitwa nani umse? Kafengo Autoparts jo. Najua I hate telling people to do this, but naweza kuadvise word 14K. Utafute C655. Itakuwa ni QLED. Alafu apart from QLED, TCL wameanzisha technology inaitwa QLED Pro, eh? So hii QLED Pro ati ina increase lifespan ya TV so to around 17 years. Acheki. Like you can pass it down to mtoi wako jo, like
What? Yeah.
so I'd say that's what I'd recommend. So Kafengo, I'd recommend C655, but hiyo ni kama wewe ni mtu quality ni everything. If quality is not everything and you're a casual whatever, mtu wa kuona, then wacha nione what bei ya P655 ni pesa ngapi. Sioni. But wacha tu ni insist Buda, mi na insist, chukua hiyo QLED C655, ongeza 14K, jinyime, jinyime. Sipeleke dem out, sinunulie dem pizza for how many weeks, najua, alafu baki umejinyima. Jeff Rawlings akasema, "I used the TCL 55 inch, bought it last summer." We ni msee kwa majuu, ukisikiaga last summer, unajua si tukisikia last summer tuko like, "Oh, shit, hii ni mwezi gani je?"
Mm, hata bei unaona tu $350.
Yeah, $350. Huko of course auangukia.
Ah, se.
Auangukiaga. Ya soko majuu ajuagi vile waangukiaga jo. 'Cause hata hii shit ya kulipia vitu polepole jo, that credit score shit is dope, yani if you can just stay disciplined, unajua.
Yeah. Yeah.
Yeah, like alafu mtu wangu wa nguvu Hagai alikuwa comments on Bose. Bose, it depends which sort of Bose are we talking about. Are we talking about Bose as a home theater system ama home theater speakers? Because if it's home theater speakers, I think they're overpriced. Yeah, nitafikiria ziko overpriced. I always think, I don't know, man, like najua Bose, because kuna watu kuziaga jina. So Sony, I would not say they're overpriced.
Yeah.
I'd say Sony is pricey, unajua, because you'll always see the difference between Sony and but Bose and akina Klipsch, because even Klipsch hapa Kenya, unajua Klipsch is sold as an upper nini Kenya, high end, but Klipsch majuu haiuzagwi kama high end.
Yeah. High end. Yeah. Yeah. Yeah.
So it depends with the market. So but Bose everywhere it's high end, so that's why, yeah. So ina depend which Bose are you talking about, Mr. Haggai. Alafu.